Wanachabu, mimi naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe. Kwetu ni Kalembo, huko nilikozaliwa na kukulia huko. Lakini ninapoongea hapa ndiye niliyekuwa mbunge tangu 2020 2025. Lakini nilipata pia bahati na heshima kubwa na imani kubwa, ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pia baada ya nyinyi kunipatia ubunge, yeye pia alinipa nafasi nikiwa msaidizi wake kama naibu waziri wa ujenzi. Ilianza na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini baada ya Mungu kumpenda akaja jemedari mwamba bingwa mama mwenye huruma mpenda wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pia akaniacha katika nafasi hiyo mpaka hapa tunapoongea. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kwa hiyo haya yote mafanikio mnayoyaelezea ama mnayaona, bila yeye mimi nisingefanya kitu, Songa asingefanya kitu. Na leo tumekuja kwenu wanachabu kuja kuomba ridhaa yenu kukipa Chama cha Mapinduzi tena kiweze kuunda serikali 2025 2030. Sababu ya kuja kwenu ni kubwa na tunazo sababu za msingi kwa nini lazima tuje kwenu ili mkichague Chama cha Mapinduzi. Cha kwanza, tumefanya mambo mengi sana kama chama. Yote mnayoona ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo iliundwa serikali hiyo na Chama cha Mapinduzi, na Chama cha Mapinduzi ndio ilani yake ilikuwa inatekelezwa. Mnapoona barabara zinajengwa ni matokeo ya sera na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mnapoona umeme unatandikwa ni matokeo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mnapoona shule zinakarabatiwa na shule mpya zinajengwa ni matokeo ya Chama cha Mapinduzi. Na nyinyi wanabupigu, nadiriki kusema kama kuna kata imepata miradi mingi katika awamu hii ya sita, basi Bupigu ni watu ambao kwa kweli wamepata miradi mingi, na kunaweza kuwa na sababu nyingi. Ni ama na mimi nina mahusiano makubwa na Bupigu, lakini pia mwenyekiti wenu ambaye alikuwa ni diwani wenu, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri amefanya kazi kubwa sana, na ndio maana hata katika nafasi hii wapinzani wameshindwa kusimamia mgombea kwa sababu nao wanaona kazi yake. Ubatizo Songa oye! Tuna shule ya ubatizo Songa, shule mpya kabisa katika kijiji cha Chabu. Songa, hongera sana. Lakini tuna barabara hii ambayo inapita, na nadhani Chabu ndo mashuhuda, Chabu ndo anaweza kaeleza Ileje nini kinaendelea. Lakini ninapoongea Chabu naiongelea Bupigu kwa ujumla wake. Hata makambi yako ndani ya kata ya Bupigu. Sasa haya ambayo ilikuwa ni changamoto, na sisi watu wa kuanzia Ilulu kuja Chabu kwenda Bupigu na kuendelea Ibungu hadi Ilondo huko, nadhani tungeulizwa tunataka nini, wote tungesema tunataka barabara ya lami.
Tungesema cha pili tunataka nini? Tungesema tunataka barabara ya lami. Cha tatu tunataka nini? Tungesema tunataka barabara ya lami. Na mtihani wa kwanza niliopewa na Wanaileje, na hasa wanaotumia barabara hii na Wanaileje kwa ujumla, walisema kama katika kipindi hiki barabara hii itaanza kujengwa, basi wewe utakuwa wa kudumu. Sasa nataka niwaambie kitendawili kilichoshindikana awamu zote, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan kakitegua. Leo tunapoongea hatuongei lini tutajenga barabara, lakini katika kipindi hiki tumefanya kazi ya upembuzi yakinifu, tumesanifu, tumetathmini, tumelipa fidia, tumepata wakandarasi, na mkandarasi yuko anabomoa milima katika eneo la Chabu, na nyinyi ni mashuhuda, mnaona usiku na mchana akiwa anafanya hiyo kazi. Mama Samia oye! Na hii barabara ikikamilika, thamani yake itakuwa ni bilioni 75. Bilioni 75 mama amesaini zije, na mnapomwona hapa tayari tushamlipa bilioni 7 milioni 200. Huyo ni Dkt. Samia Suluhu Hassan. Na shule hapo mmeiona, shule ya kisasa, shule ya kujidai imejengwa Chabu. Lakini Mheshimiwa Diwani ameelezea milani ambayo unayo, mimi nisipende kurudi, lakini tunataka kufanya nini? Cha kwanza, katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 2030, baadhi ya kazi ambazo tutazifanya ni kama zifuatavyo. Cha kwanza kabisa, tumeona baada ya kufanya mageuzi makubwa katika maendeleo, wananchi wanahitaji barabara bora na hasa barabara za vijijini. Kwa hiyo ajenda ya kwanza itakuwa ni kuunganisha vijiji na kata, vijiji na vijiji, na hiyo ndio kazi ya kwanza ambayo tutaanza nayo. Kwa hiyo wana Lupando, barabara ya kutoka Chabu kwenda Lupando ndiyo kipaumbele cha kuikamilisha hiyo barabara. Lakini hata barabara ya kutoka Mabula kwenda Ibaba ndio vipaumbele, kwa sababu tunaambiwa hawa wananchi watazalisha sana, kwa sababu wataendelea kupata mbolea ya ruzuku, watashindwa mahali pa kufikisha mazao yao kama hakutakuwa na barabara bora. Kwa hiyo cha msingi itakuwa ni kujenga barabara na madaraja ya vijijini ili wananchi waweze kusafirisha mazao yao. Dr. Samia Suluhu Hassan anasema serikali yake atakayounda baada ya kuchagua CCM, mbolea ya ruzuku na pembejeo zote za kilimo itakuwa na ruzuku. Kwa maana mbolea na pembejeo zote zitakuwa na ruzuku. Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaambiwa pia bei ya vifaa vya ujenzi itapunguzwa ili wananchi waweze kujenga nyumba bora na kuwa na makazi bora. Watoto wataendelea kwenda shule bila malipo. Umeona leo hakuna kukamatana kamatana, utaratibu huo utaendelea. Mikopo ile ya 10% itaendelea, lakini pia serikali italeta mikopo mingine nje ya lile kundi la 10% kuwafanya wananchi hawa sasa waweze kufanya biashara zao, waweze kufanya shughuli zao kwa urahisi. Na hii inapelekea kwamba pia kutakuwa na uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo katika maeneo ya huko vijijini, ambapo kama watapata mikopo, ukawekwa mazingira rafiki ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo, vijana wetu hawatakimbilia mjini, uchumi utakuwa, bei zetu za mazao zitaongezeka na tutaongeza thamani ya mazao katika maeneo yetu hayo.
Kwa sababu hiyo na mambo mengine, naomba sasa muamini kwamba CCM imejipanga kuja kuwaletea maendeleo wana Ileje na wanachabu. Maji tunayo, umeme tunao, barabara tunazo, shule bora tunazo, vituo vya afya tunajenga, zahanati tunajenga. Tunataka nini? Na tutaendelea kuboresha. Na haya mnayosema aliyefanya ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgombea wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Akina mama, naomba tumuunge Mheshimiwa Rais. Akina baba, naomba tukampigie kura Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana, vijana viva, vijana viva! Tuhakikishe tarehe 29 tunaamka kwenda kutiki. Tarehe 29 tukampe kura za heshima Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Heshima yangu mimi ni kura zenu, ili mnipe ujasiri, ili mnipe kujiamini, ni pale ambapo tutakuwa tumekwenda kupigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan. Tungetamani Ileje iongoze katika mkoa wa Songwe kumpa kura nyingi za ndio Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama Chabu mmeandikisha watu 500 kupiga kura, wakaenda kupiga kura watu 200, hata kama watakupa kura zote za ndio 300 hawakwenda, hiyo ni sawa na kwamba watu 300 wamemkataa Mheshimiwa Rais. Na kwa kazi kubwa ambayo tunasema mama hana deni, tutakuwa tumeonyesha mama ana deni, kwa sababu 300 hawakwenda kumpigia kura. Kama kuna wandani hapa, ukicheza ngoma unamwalika mwenzako ambaye akija kwako tukuti abawesi, wakija kwako utawapikia chakula, utafanya nini? Lakini itakapofuata yeye kuja kwako, ni lazima umfanyie vile alivyokufanyia. Mheshimiwa Rais ametupa umeme, ametufanyia kitu kikubwa. Kesho tutaanza kuona barabara ya lami ambayo kilikuwa ni kitendawili. Tuna maji, katujengea shule. Sisi tutampa lini? Sisi tutampa nini Mheshimiwa Rais? Tarehe 29 tutampa nini Mheshimiwa Rais? Tarehe 29 tutampa nini Mheshimiwa Rais? Tarehe 29 mwezi wa 10 tuamke asubuhi tukampe tiki. Mkimpa tiki zote, mimi hata nikikutana na Mheshimiwa Rais hajaniuliza, namwambia mama, hivi unajua kule tulikupigia kura, nataka tu aulize tulipata ngapi? Nasema 99.97%. Ah, okay mwanangu, umefanya vizuri. Lakini tukipata 60%, 70%, hata kikuuliza unasema tulishinda, ila takwimu sizikumbuki vizuri. Hivi nitakwenda niseme Lupando anaomba kabarabara na Mangoni wanahitaji kabarabara. Lupando anataka shule iliyofikia kwenye leta tuwakamilishie. Kwa nini? Kigongo la tutampile. Chabu oye! Chabu oye! Chabu oye! Mama Samia oye! Naomba tarehe 29 katika vituo vyote ambavyo vimeviandikisha tuhakikishe tunaamka tunakwenda kupiga kura kwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunapigia kura Mheshimiwa Kasekenya ambaye nataka awe mbunge wenu, lakini Mheshimiwa Ubatizo Songa diwani mteule. Songa akipata hapana ni fedheha, si tu fedheha kwa Songa, ni fedheha kwa chama. Mwisho tukubaliane wote, Leo hakuna cha Songa alishinda, Kasekenya alishinda. Sisi tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi ndio kilichoshinda, na leo tunatafuta kura sio za Songa, tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Hatutafuti kura za Kasekenya, tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Kwa Mheshimiwa Samia Wanaileje, kwa Mheshimiwa Samia Wanaileje atashinda ndio, lakini atashindaje? Ninaomba mnipe heshima. Mkoa wa Songwe Ileje tuongoze, wilaya ya Ileje tuongoze kwa kura nyingi kumpigia Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Mwisho ni washukuru sana wana CCM ambao mlinipa kura nyingi sana za kishindo, wengi mlienda kupiga kura, nawashukuruni sana. Lakini pia kwa mwamko huo huo niwaombe wana CCM ambao ndio mtaji namba moja katika kura zetu za Chama cha Mapinduzi. Kila mwana CCM anapokwenda ana mwenzake ambaye sio mwana CCM, kama sio mmoja wawili, ili wanaileje haya maendeleo Samia hajaleta kwa wana CCM, ameleta kwa wanaileje. Tuamke tarehe 29 tukatiki kwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan ili mnipe nguvu. Hiyo ndio ninayoomba mimi kama mbunge wenu mteule. Mimi sitaki kusema tuna ushindani Ileje kwa sababu hata mshindani hatumuelewi. CCM oye! Chagu oye! Baada ya kusema hayo, naomba tukunje mikono. Na tukunje mikono ambao tunahakika tutakwenda kupiga kura. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia! Kasekenya! Sekenya! Kasekenya! Ubatizo Songa! Ubatizo Songa! Ubatizo Songa! Tarehe 29, tarehe 29.